Pamoja na kujiwekea mambo yote, ili nimekuwa tawi la pili kutoa. La kwanza kabisa nilipeleka tofali tawi la Lwanima ambalo ni tawi mama kwenye kata yetu ya Lwanima. Kwa hiyo utoaji huu wa tofali au kutimiza ahadi yangu, leo hii tawi limekuwa tawi la pili. Mimi nimejiwekea kwamba matawi yote manane nitayafikia japo kwa tofali 150 150 kila tawi. Tunaamini kila tawi litajenga ofisi, na furaha yangu kubwa zaidi itakuwa ni furaha kubwa sana mwenyekiti wa chama nitakavyosikia au nitakavyoona kila tawi limejenga ofisi ya chama. Na wanachama siku ile wakati tunampokea mneki aliyeleta mifuko 40, wengi walisema hivyo, na mimi ndio maana nilikuwa nimesema, nafikiri ahadi yangu ilikuwa inaisha mwezi wa 12 kwamba kila mwezi nitapeleka tofali kwenye tawi moja, lakini nimejiwekea utaratibu mimi mwenyewe kwamba mwezi huu wa 7 nimalize kupeleka tofali kwenye matawi yote, ili nanyi tuwekeane sasa utaratibu na nyinyi mwe na ahadi ya kuhakikisha kwamba mnaanza kujenga, ili wenyeviti wetu wanapokwenda kuchukua fomu, hata kama ni kwenye boma, wakachukulia kwenye nini, kwenye ofisi ya chama, hata kama ni boma, hata kama halijaisha.
Kwenye ofisi ya chama.
Sasa hivi mna mifuko 4. Leo tunakabidhi tofali 230 kama nilivyofafanua, za kwangu 150, za mzee Swalala ambaye ndio mzazi wangu 50, za mzee Masudi ambaye ni baba yangu, rafiki yake na baba yangu tofali 30. Kwa hiyo jumla ni tofali 230. Kwa hiyo kwa hizi tofali tu wanachama, mwenyekiti na wanachama, zinaweza zikaanza kabisa ujenzi. Baada ya kusema hayo, niwatakie ujenzi mwema na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Kushukuru sana na Mungu aendelee kukubariki mahali ambapo umechukua, Mungu akuzidishie.
Amina.
Nadhani Mheshimiwa Diwani, mimi sina mengi, ni hayo tu ya kwangu, lakini kikubwa ni shukurani sana kwa niaba ya tawi la Igwambiti.
Amina.
Hii imetupa moyo hata sisi tupate hamasa ya kuchangia ofisi yetu ili iende haraka, ili kusudi tupate sehemu ya kuwa tunachukulia fomu kama ulivyoeleza. Lakini ni sehemu ya kujivunia kwa sababu chama chetu tukiwa na dira ni vizuri zaidi, tukiwa tunasema kwamba ni Chama cha Mapinduzi, ni kweli ni Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi ni kuanzia kazi hii.
Maneno mimi nakuahidi, nakwambia mwenyekiti wa chama, kama wewe ni mwenyekiti wa chama, waalike wanachama wako tu waje mkae waelezee kwamba sasa matofali yameanza, tuanzaje?
Kwa hiyo natoa shukurani kwa kweli kwa mheshimiwa wetu pamoja na sisi ambao tutakao jenga hii nyumba yetu ya chama chetu cha Mapinduzi. Nashukuru sana, lakini pia mwenyekiti, na wewe usimame imara, simamia imara chama chako hiki kisije kikayumba. Muwe pamoja, kila jambo muwe mnashirikiana na wajumbe wako.
Pongeza kwanza Mheshimiwa Diwani kwa kazi aliyoifanya kutuanzishia, kutuletea tofali, kuanzishia msingi wa ofisi ya tawi CCM. Tamshukuru, aendelee na matawi mengine kwa na moyo wa kujitolea.
Na mimi namshukuru Mheshimiwa diwani wetu, kweli anajitoa na moyo wa kutoa. Pia na mimi namshukuru kweli. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama tawala. Chama mnafanya kazi vizuri na tumepokea mifuko 4 ya simenti inatosha kuanzia kwenye ujenzi wetu wa ofisi ya tawi.
Sahihi.
Kwa mimi nikuombe na nikuahidi, wiki ijayo lazima hapo utaona mabadiliko ya ofisi yetu, tutakuwa tumeshaanza kujenga.
Sawa. Nashukuru sana.
Eti.
Tumeshirikiana pia kimawazo, leo tunaweza kupata tofali kuanzia kwa mheshimiwa diwani. Pia hata mimi kama mwenyekiti wa mtaa, mimi pia nitaleta tofali 100 kwa ajili ya kukamilisha jengo kama hili. Lengo letu kwamba ni kuhakikisha kwamba jengo linaisha kwa muda mwafaka. Kwa kazi ya pia bado kuna wadau ambao tayari katibu wangu na mwenyekiti wa chama washaandaa.
Asante sana sisi kwa kumpongeza Mheshimiwa Diwani, anajitahidi kwa kweli kwa kutengeneza ofisi yetu ya chama.
Tunampongeza Mheshimiwa Diwani kwa mengi anayoendelea kuyafanya hususan kwenye idara ya maji.
Ukiangalia kabla ya uongozi wake, shule katika hii kata tulikuwa na shule chache, lakini kwa sasa hivi tuna shule takriban, ukiangalia kwa shule za msingi zipo kama 3 sasa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ni jitihada zake.
Kuna wengi wamepita lakini hawajawahi kubahatisha kuleta barabara. Pia sasa hivi tuna changamoto ya barabara kidogo, mambo yameelekea kuwa mazuri.
Kwa hiyo nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi chama kiko damuni. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba angalau tushirikiane matawi yote tupate ofisi za chama ambazo zitakuwa ni kielelezo kwenye kata yetu. Nawashukuruni sana viongozi wangu. Nashukuru sana.